Leo ninatamani nizungumze siri saba, ziko nyingi, lakini hizi ambazo Mungu atanijalia kuzungumza na wewe leo, ukienda kuzifanyia kazi uwe na uhakika zitatenda kazi na Mungu ataonekana kwenye maisha yako kupita kawaida. Haleluya. Sasa haya majira mapya ya miaka 5 tuliyoingia, kama utafuata ushauri wa neno la Mungu, itakuwa ni vigumu sana kuona Mungu akifanya kitu kwenye maisha yako. Ziko siri saba. Hizi ni kama funguo ambazo zitakusaidia. Lakini tutatanguliwa na story ya Rutu au Ruth ambaye tunaiona habari yake kutoka kwenye kitabu cha Rutu au Ruth 1. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Kwa hiyo huyu mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda akaenda kukaa, Biblia inasema, katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na watoto wake wawili au wanawe wawili. Na jina la yule mtu huyo alikuwa anaitwa Elimeleki, jina la mkewe alikuwa anaitwa Naomi, majina ya wanawe wawili, mmoja alikuwa anaitwa Malon na mwingine alikuwa anaitwa Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehem ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, na Biblia inasema wakakaa huko. Mstari wa 3, akafa Elimeleki mumewe na yule Naomi yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake, yani wale watoto wake wawili wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja alikuwa anaitwa Opa na jina wa pili Rutu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Biblia inasema wakafa Maloni na Kilioni, wote wawili wakafa. Alafu Biblia inaeleza na huyo mwanamke akawa amefiwa sio tu na mumewe, lakini na wanawe wawili na mumewe pia. Angalia mstari wa 16. Naye Rutu akasema, usinisii nikuache, nirejee nifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na anasema na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mstari wa 17, pale utakapokufa nitakufa. Alafu anasema na hapo hapo nitazikwa. Alafu Bwana anitende hivyo na kuzidi, ila kufa tu ndio kutatutenga wewe nami. Mstari wa 20 akamwambia usiniite Naomi. Angalia mstari wa 20, Naomi alipofika kule Yuda Bethlehem akamwambia msiniite Naomi, niteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Na wao hii mikoa ya Mara inabidi muombe sana hii Mara. Msema Mara. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu, kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa. Biblia inasema basi Naomi akarudi pamoja na Rutu Moabu mkwewe, ambaye walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao akafika Bethlehem mwanzo wa mavuno. Angalia Rutu mlango wa 2 na kuendelea. Biblia inasema na huyo Naomi alikuwa na ndugu mumewe mkuu sana mwenye mali wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi. Naye Rutu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende nikaokote kondeni masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Kwa hiyo akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji. Mstari wa 20, na tazama Boazi akaja, mstari wa 4, na Boazi akaja kutoka Bethlehem akawaamkia wavunaji akasema, Bwana akae nanyi. Nao akamwitikia, Bwana akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi wake aliyewasimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani? Yule msimamizi wa wavunaji, mstari wa 6, Akajibu akasema, ni yule msichana Moabu aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo. Twende mstari wa 8. Basi Boazi akamwambia Rutu, mwanangu, sikiliza, wewe usiache kuokota masazo katika shamba lingine, usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa. Na mstari wa 11, naye Boazi akajibu akamwambia, nimekuelewa sana, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkwewe tangu alipofika mumewe, na jinsi ulivyoacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukafikiria watu usiowajua tangu hapo. Mstari wa 12, Bwana akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili ya Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mbawa zake. Haleluya. Angalia mstari wa 20. Naye Naomi akamwambia mkwewe, na abarikiwe huyo na Bwana ambaye hakuacha wema wake, wala kwa hao walio hai wala kwa hao waliokufa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, leo ni siku tena nyingine nzuri. Jumapili nilianza somo na niliishia kuzungumza juu ya kweli saba kuhusiana na juu ya majira mapya. Lakini leo nataka nizungumze juu ya siri saba ambazo zitakusaidia kuishi majira mapya. Kwa sababu unapoishi majira mapya, usipojua hizi siri, utaishi kama zamani. Na sasa ukiishi kama zamani utaumia. Kwa sababu majira mapya yanahitaji mtu aishi tofauti kidogo. Bwana asifiwe. Ninachotaka kukwambia kwamba unapoishi majira mapya lazima ujizoeshe kujua namna ya kuyaishi hayo majira mapya. Sababu hayo majira mapya kama hayata uwe na uhakika, kama hautajua namna ya kuishi hayo majira mapya, kuna uwezekano kabisa hayo majira mapya yakakuumiza, ukafika mahali usiende vile ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Sema haleluya. Wangapi tuko pamoja kwenye ibada hii? Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tuna mambo hayo saba nitakusaidia kuyaona kwenye hii habari ndefu kidogo ambayo tumeisoma. Katika haya mambo ambayo ni saba, kumbuka tumesoma habari ya Rutu. Rutu alikuwa kabla hajaolewa, kuna familia ilikuwa ni familia ya Elimeleki. Na hii familia ya Elimeleki pamoja na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Naomi na watoto wao wawili wa kiume, mmoja alikuwa anaitwa Maloni na mwingine alikuwa anaitwa Kilioni. Hawa watoto wawili pamoja na baba na mama, kulitokea njaa kule Yuda, Bethlehem. Sasa baada ya njaa kutokea, hao kwa hesabu ya haraka haraka wakaona waende wajifiche kule Moabu au nchi ya mataifa. Taifa lilikuwa linaitwa Moabu. Kumbuka wale wasomaji wa Biblia, kuna ile Moabu, milima ya Seiri na Amon. Hizo ilikuwa ni nchi kabisa, ukienda kwenye ramani unaweza kuziona. Kwa hiyo huyu Elimeleki pamoja na familia yake wakaondoka, wakasafiri kwenda kwenye hiyo nchi, wakauza kila kitu walichokuwa nacho, wakijua kabisa wakifika kule labda watafanya biashara au watafanya kazi, alafu maisha yataendelea, ili watakaporudi upande huu watakuta wamekuja na fedha na maisha yataanza upya. Lakini wakati wakiwa kwenye huo mpango, Biblia inatueleza walienda vizuri, wakafika vizuri, lakini bahati mbaya yule Naomi akiwa akifikiri maisha yataendelea, ghafla akapata taarifa ya kwamba mume wake, yani Elimeleki, akafariki. Kwa hiyo Elimeleki akafa na akabaki mjane, na kama mjane naamini alikimbilia kwa watoto wake. Kwa akaenda kwa watoto wake Malon, labda anatoka leo kwa Malon, akienda anaenda kwa Kilioni, akitoka kwa Kilioni anaenda kwa Malon. Alafu ghafla ile roho ya mauti iliyokuwa inafuatilia hiyo familia ikapiga tena. Hatuambiwi alikufa na nini, lakini Biblia inatuambia wote wawili, Malon na Kilioni, wakapigwa wote na wakafa. Kukatokea kilio kikubwa sana kwenye hiyo familia. Na pengine nataka kuhisi kwamba Pengine huko nyuma pia labda waliwahi kupata vilio vingi mpaka akaona aweke kumbukumbu kwamba huyu mtoto tumuite Kilioni. Halo, Bwana asifiwe. Ninachotaka kukuambia, kwenye maisha utakutana na changamoto ambazo zitakuachia machozi. Ninavyoongea na wewe, pengine hata sasa unaponisikiliza au unayeniangalia kwa YouTube, inawezekana umekutana na changamoto ambazo zimeacha machozi makubwa, zimeacha uchungu mkubwa. Kuna vitu vingi vimeendelea kwenye moyo wako ambavyo vimekuchanganya. Na ukiwa katika hali hiyo ya kukutana na hayo mambo machungu au mambo ambayo yanakuhuzunisha, mara nyingi kinachotokea wakati ukiwa kwenye hali nzito ya huzuni, shetani anacholenga ni kuua safari yako ya kuendelea, kuua ndoto yako. Mara nyingi shetani anakuwa analenga hiyo, kuua ndoto yako au kusambaratisha yale ambayo ulikuwa umepanga kuyafanya kwenye maisha yako. Na ukiwa kwenye hali hiyo, unatamani labda angekuwepo mume wako, hawezi kukusaidia. Kuna watu pengine ulikuwa unafikiri angekusaidia, ndio kina Malon na Kilioni, nao wamekuacha. Na ndio maana ukiwa kwenye stage kama hiyo, mambo yakiwa yameharibika, kama hautajua namna ya kusimama vizuri, ukafuata haya ambayo nitakushauri na mengine ambayo yatashauriwa baadaye, uwe na uhakika hayo machozi yaliyokutana na wewe yataendelea kukutesa. Na sio mpango wa Mungu uendelee kuteseka. Mpango wa Mungu anasema, ninajua mawazo ninayokuwazia, mawazo mema, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Kwa hiyo Mungu hakusudii uendelee kulia, uendelee na machozi na kilio mpaka uweke kumbukumbu kwamba huu mwaka nitauita kilio. Kwa hiyo hata watoto wako unawaita kilio, au pengine hata gari yako na ukinunua unaandika kilio. Sio mchezo. Huo sio mpango wa Mungu. Huo sio mpango. Mgeukie mwenzako mwambie huo sio mpango wa Mungu. Nasema sema huo sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo ili uweze kutoka kwenye hiyo hali, kwanza lazima uikatae hiyo hali. Na unaikataa namna gani? Unaikataa kwa kuongeza shauku kubwa ndani yako. Kataa hali unayoipitia kwa kuongeza, kwa kuhakikisha shauku ulionayo dhidi ya ndoto yako haikatiki, haifi kwa sababu ya tukio ulilokutana nalo. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Sababu huyu Naomi pamoja na magumu yote aliyokuwa nayo, bado alijua yuko Mungu wa Israeli, na kwamba huyu Mungu wa Israeli, kwa kuwa niko huku ugenini, lazima nirudi nyumbani. Alikuwa anafahamu hiyo ndani ya moyo wake. Shauku yake iliendelea kusimama pale. Tunapozungumza habari ya shauku ni nini? Shauku ni zile hisia zinazotawala akili yako. Nimesemaje? Yaani when your emotion dominates your mind. Ndio maana tuna shauku mbaya na shauku nzuri. Kwa sababu shauku nzuri zikitawala akili yako na ule uwezo wako kufikiri, uwe na uhakika lazima utasonga mbele. Lakini ikiwa shauku mbaya zitatawala akili yako, lazima zitakuangusha. Na kitu kilichomsaidia Naomi, hakuruhusu zile hisia zake mbaya zitawale maisha yake. Yeye bado alikuwa ndani yake akiamini ya kwamba pamoja na yote aliyonikuta, bado ninaweza anza maisha mapya, au hata kama nitakufa lakini nisifie huku ugenini. Leo kuna watu wengi wanaishi ugenini, wanaishi kwenye ugeni wa machozi, wanaishi kwenye ugeni wa umaskini, wanaishi kwenye ugeni wa kukata tamaa, wanaishi kwenye ugeni, wako ugenini. Maisha yao yamebaki hivyo, wanajiambia hawatawahi kufanya kitu kwenye maisha yao. Mchana huu wa leo nimekuja kukuambia utafanya kitu. Inasema utafanya kitu katika jina la Yesu. Inasema utafanya kitu. Kilichomsaidia Yesu akaweza kufanya mambo makubwa kiasi cha kuokoa taifa na kuokoa wanadamu ilikuwa ni shauku. Sababu unapokosa shauku huwezi fanya jambo lolote hutawahi kuinuka. Shauku ni hisia zile za ndani zinazotawala jinsi unavyofikiri. Yaani ni ile kiu ya kwamba jambo fulani lazima litokee. Sasa ukiwa kwenye hali ya majira mapya, lazima ufufue hiyo kiu yako. Ukae chini ujiulize, ni mambo mangapi ambayo ningetamani yatokee kwenye maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Ninataka nikwambie kiu yako ndio inayokusukuma kufanya ndoto kubwa. Kiu, ile hali ya shauku ndani yako. Kwamba ni kweli nilikuwa ninatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini mambo haya, jambo hili likatokea, jambo lile likatokea, au mambo yakawa magumu, au pengine nimekutana na watu waovu, onewa, pengine kwenye mambo ya kodi au chochote ambacho kimekupata kwenye maisha yako. Lakini unataka kuinuka tena, usibaki ukikumbuka yale ambayo umekutana nayo. Sababu kadiri unavyokumbuka yale, usipoyapinga inaua shauku yako ya wewe kuwa mfanyabiashara. Shauku ni kitu muhimu sana. Lazima kila mara ujikumbushe wewe ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa na mpango gani kwenye maisha yako? Je, umefika kwenye hiyo ndoto yako? Kama ndoto haijafikia, kataa hiyo hali. Sema nakataa hiyo hali katika jina la Yesu. Naomi alikataa hiyo hali. Alikataa hiyo hali, ilikuwa imemsibu, ilikuwa imemsumbua. Naomi alifika mahali akashindwa, lakini shauku yake bado ya kwenda nyumbani bado ilikuwepo. Haleluya. Sema ya kwenda nyumbani. Na sisi nyumbani kwetu ni kwa Yesu. Nyumbani kwetu ni kwa Yesu. Haleluya. Yesu aliingia siku moja kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 2. Tunaona ameingia kwenye nyumba ya, akakuta watu wanafanya biashara. Soma pale kwenye Yohana mlango wa 2 kuanzia mstari wa 17 na kuendelea. Utaona aliingia, na alipoingia kwenye ule mstari wa 17 anasema wanafunzi wake wakakumbuka kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Shauku ni nini? Ni wivu wa kwamba siwezi tulia mpaka kitu fulani kitokee. Yesu alipoingia kwenye ile nyumba, kwenye ile kanisa, akakuta wanafanya biashara, wamechafua kanisa. Biblia inasema akaanza kuwachapa na kuondoa vile vitu vya biashara. Wivu wa Bwana umenila. Ndani yake kilichomsukuma Yesu afanye mambo yale yote ni kwa sababu, nikwambie nini kilikuwa kinamsukuma? Wivu ndani yake. Wivu wa kuona kanisa hili haliwezi kubaki hivi ilivyo. Wivu wa kuona familia yangu haliwezi kubaki kama hivi ilivyo. Wivu wa kuona lazima maendeleo haya nilionayo kesho lazima yawe mazuri. Kuna wivu mbaya na wivu mzuri. Ule wivu mzuri ni wivu wa kimaendeleo. Unapoona mwingine amefanikiwa, badala wewe kuwa na mtimanyongo na kinyongo na kuona wivu na kumsengenya, wewe sherekea pamoja naye, alafu rudi kwenye madhabahu ya Jehova, mwambie Bwana, ninajua kuna kitu umemfanyia dada fulani, umemfanyia mama fulani, na mimi ninaomba nijiunganishe nacho. Sijui kama kuna washeni walioko katika nyumba ya Bwana. Wivu ndani yako unakuwa wivu mzuri, wivu wa kutamani kwamba jambo hili ambalo nimekutana nalo aliwezi kunishinda, lazima nilishinde. Wivu wa kuwa mshindi, haleluya. Wivu wa kuona wale walioshinda na mimi nitakwenda kuwafikia, si kwa ajili ya utukufu wangu, si kwa sababu ya kutaka kuwashusha au kujiona, lakini ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana Kolosai 3:23 anasema, kila mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Kila mnalolifanya lifanyeni kwa moyo. Nini maana ya shauku? Ni kufanya kitu kwa moyo. Unapokosa shauku ndani yako, moyo wako wa kufanya hicho kitu unaisha. Na ndio maana moja ya dalili ya kuonyesha kwamba unahitaji kuomba sana ni pale unapofanya kitu kwa kulazimishwa. Iwe ni kazini, Iwe ni kwenye shule, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kitu cha aina yoyote. Nataka nikwambie, unapofika mahali usifanye kitu, unajua kinachotokea ndani yako, ukikosa moyo, hicho kitu huwezi kukifanya. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, sikiliza. Pengine wewe ni mtumishi wa Mungu wa kuimba au mtumishi wa Mungu wa kupiga vyombo. Labda wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye maombi. Pengine wewe ni mtumishi wa Mungu labda ni kiongozi wa nafasi mbalimbali. Nikwambie kitu ya kwamba endapo inatokea una moyo wa kufanya hicho kitu, omba sana. Na kama huo moyo haujatokea, ni heri uende kwa mchungaji mwambie, kwa kweli sina moyo wa kufanya kitu. Sababu haiwezekani ukatokeza jambo lolote kubwa ikiwa hauna moyo kwenye kufanya hilo jambo. Sema point. Na watu wanaelewa wanachozungumza hapa. Majira mapya yanahitaji mtu ambaye ana shauku. Sio mtu ambaye ameingia amekata tamaa kwenye moyo wake. Unataka kufanya mambo makubwa, ngapi wanatamani kufanya mambo makubwa miaka hii mitano? Ongeza shauku yako. Ongeza ule wivu mzuri ndani yako. Fanya kila kitu kwa moyo. Endapo umepangiwa ibada au wewe ni kiongozi, huwezi kuja saa 3 kama watu wengine. Utakuja mapema sana. Kwa nini? Sababu umesema mimi ni ndani yangu nataka kufanya tofauti hii miaka mingine mitano. Unapoweka kiu namna hiyo, badala ya wewe ulikuwa unakuja saa 3, 3 na dakika 10, 3 na dakika 20, 3:30, sasa unaanza kuja saa 1:30 umeshafika pale. Unafuta viti huku una maabudu Bwana. Unaweza, unashangilia ndani yako, unafanya kwa moyo. Unajua kitakachotokea? Mungu lazima atakutana na wewe katika jina la Yesu. Lazima Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Kwa nini huoni Mungu? Kwa sababu hauna shauku ndani yako. Kuanzia leo ninaona shauku ikitokea ndani yako katika jina la Yesu. Ndio maana mtu mwenye shauku hawezi kuzuiliwa. You cannot stop someone with a passionate heart. Huwezi zuia mtu mwenye roho ya shauku ndani yake. Anapoingia kazini kufanya kitu fulani, kama ana shauku nacho, huwezi zuia hicho kitu. Nakwambia huwezi zuia hiyo kitu. Nikueleze kitu hiki kitakusaidia. Sikiliza hii kwa mgeukie mwenzako mwambie sikiliza hili jambo kwa makini. Kama utaacha kufanya kitu kwa sababu ya upinzani uliokutana nao, sikiliza hii, ukaamua kuacha kufanya kwa sababu ya upinzani, labda kwenye biashara yako au kwenye shughuli zako au huduma au sehemu nyingine yoyote, ujue hicho kitu hukuitiwa, hicho kitu hukupangiwa kukifanya, hiyo biashara haikuwa ya kwako. Lakini wale ambao ni wafanyabiashara wenye kiu ndani yao, wenye shauku, wenye matamanio, wanaofanya biashara kwa moyo, ukimwangusha leo, kesho anainuka. Ukimwangusha kesho, kesho kutwa anainuka. Ukimwangusha mwaka huu, mwaka kesho anainuka. Kwani kwa sababu anayo moyo, ana shauku ndani yake. Wale wenye shauku wangemsaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Oh, paza sauti yako, sema shauku. Sema shauku. Sema shauku. Shauku. Ikiwa utaacha kufanya kile ambacho ulikatazwa kufanya au umekutana na upinzani ukaacha, ujue hukuitiwa hicho. Kwa sababu wenye shauku hawaendi na maoni ya watu, wanaenda kwa sababu Mungu amewapaka mafuta kwenye hilo eneo. Wangapi wamepakwa mafuta na Bwana? Haleluya. Inasema wangapi wanatembea na kibali cha Jehova? Wangapi wanatembea na upendeleo wa Yesu? Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shauku ndani yangu, shauku ndani yako itakufikisha mbali sana. Lolote mlifanyalo, lifanyeni kwa moyo. Ndio maana mtu mmoja alisema, if any man has no purpose for living, has not fit to live. Mtu yoyote ambaye hana kusudi kwenye maisha yake hafai kuishi, alisema Martin Luther King Jr. kule Marekani. Yaani kama unaishi bila kuwa na kusudi, kwa sababu kusudi linatangulia, alafu ile nguvu, Ya kusukuma lile kusudi huwa ni shauku. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Wangapi wananielewa leo hivi na kufundisha namna ya kukaa majira mapya. Namna ya kukaa majira mapya. Ile shauku ndio inausukuma kusudi liweze kutimia kwenye maisha yako. Haleluya. Na ndio maana mtu ambaye ana shauku, kama analo kusudi mbele yake au ana ndoto fulani mbele yake, Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara saba lakini atainuka. Nataka nione wale wenye haki mbele za Bwana. Inasema nataka nione wale wenye haki mbele za Bwana. Wangapi wenye haki mbele za Jehova? You see, unapokuwa mwenye shauku ndani yako, ile shauku inakusukuma kwenda mbele. Ile ndoto itatimia tu. Sababu kinachosukuma ndoto itimie, mafuta ya kutimiza ndoto huwa inaitwa ni shauku. Wangapi wanatamani kufanya mambo makubwa miaka hii mitano? Ukabatizwe na roho ya shauku ndani yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo roho ya shauku katika jina la Yesu. Pokea hiyo roho ya shauku katika jina la Yesu. Mtu mmoja alisema neno zito sana, anasema ikiwa utaacha kufanya kitu ulichokuwa unakifanya na ukawa na furaha, basi ujue hicho sio kitu ulichokuwa umeitiwa. If you stop doing whatever you intended to do and you are happy, remember that wasn't your intended purpose. Hallelujah. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kuna mtu mmoja anaitwa Henry Ford. Nikawa katika kufanya utafiti wangu nikakutana na mtu mmoja anaitwa Henry Ford. Henry Ford ndio mwanzilishi, hakuwa hata alikuwa hajasoma, lakini ndio alianzisha magari ya Ford. Zamani kulikuwa na magari ya Ford Marekani hapo, lakini ni magari ya zamani. Na wakati anagundua mwaka 1914, Henry Ford aligundua na alikuwa anatawala soko la Marekani lote kwa 50%. Magari, yani wa Marekani walikuwa wanatumia magari ya Ford. Mwaka hiyo miaka 1914. Na miaka hiyo akatembelewa na ndugu mmoja, akamwambia nimekuja na utaalamu wa kuweza kuyaboresha huu utaalamu wako wa magari. Kulikuwa na utaalamu ambao mtu alimpelekea, huu utaalamu ambao alikuwa anaitwa, yani kulikuwa na kitu ambacho angekifanya kingeweza kusababisha, yule mtu alikuwa amekiita Ford T model. Alikuwa anataka kubadilisha namna fulani yale magari yakae ili yaweze kuendana na soko. Lakini Ford kwa sababu hakuwa na shauku ya kufanya kitu kipya na alikuwa amejiridhisha, unajua, akakataa ule ushauri. Na alipokataa ule ushauri, kwa sababu shauku hamna tena ya kufanya mambo makubwa, unajua baada ya miaka michache ile soko lake aliyokuwa anatawala, yule mtu alienda akauza utaalamu sehemu nyingine, na soko likaanza kupungua, likapungua, akaanza kupunguza wafanyakazi, likapungua mpaka 27%. Leo hii hata nikikutajia kama umewahi kuona gari ya Ford, inawezekana hata hujawahi kuiona. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza kukosa ile shauku, hata ugunduzi, hauwezi kufanya kitu chochote cha maana cha ugunduzi. Huwezi kufanya kitu chochote cha maana cha kugundua mambo kwenye maisha yetu. Lakini mtu ambaye ana shauku kila mara atatamani kwamba kwa nini nimekwama hapa? Kwa nini kitu hiki hakiendelei? Na ndio maana mtu mwenye shauku, mabadiliko kwake ni kitu cha kawaida. Mgeukie mwenzako mwambie, anza kubadilisha jinsi unavyofanya mambo. Haleluya. Ampigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Haleluya. Jambo la pili ambalo ninataka ulione ni jambo hili lilimkuta Rutu. Angalia ule mstari wa 16. Biblia inasema Rutu akasema, usinisini kuache. Anasema nirejee nifuatane nawe. Alafu anamwambia, maana wewe uendako nitakwenda na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. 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 Haleluya. Na Mungu wako, mgeuke mwenzako mwambie, Na Mungu wa Pastor Jesse ndo atakuwa Mungu wangu. Haleluya. Nachotaka uone hapa kwenye hili andiko ni kwamba wakati ambapo unataka kukaa majira mapya, lazima, hili jambo la pili ni hili, lazima uendeleze imani yako. Lazima ufanye maamuzi ya kushikamana na kuiendeleza imani yako. Lazima uendelee kuwa mwamini. Continue to be constantly believer. Endelea kuwa mwamini, sababu imani ni kitu kingine tena. Imani ni nguvu ya kufanya yasiyowezekana. Sio imani, sio kitu cha kawaida. Imani, paza sauti yako, sema imani. Ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. You see, hauoni jambo lakini bado ndani yako unaamini ili jambo lipo. Mbele yako hauoni picha, lakini unayo picha ndani ya moyo wako. Hii picha kwamba lazima itatokea. Unataka kuishi majira mapya, imani ni kitu muhimu sana. Imani, ngoja nikueleze, kadiri tunavyoendelea mambo yatakuwa magumu zaidi. Mimi sio mtabiri wa uchawi au wa nini, lakini nataka nikwambie Biblia ndivyo inavyosema. Nyakati hizo isingefupishwa, asingekuwepo mtu ambaye ameokoka. Na tutaka uone hapa kitu gani? Ni kwamba unapokuwa mtu mwenye imani, haitegemei hali inayokuzunguka. Sababu imani, mambo yote yanawezekana. Yaani imani inamsukuma mtu kujua mambo yote yanawezekana. Iwe ni yameharibika au hayajaharibika, yawe kuna jangwa au hakuna jangwa, mambo yote yanawezekana. Mtu mwenye imani ni mtu ambaye anaamini mambo yote yanawezekana. Sema haleluya. Sema haleluya. Unaambiwa una ugonjwa huu, au kuna ugonjwa huu unaenda kukuua, au umesikia habari ya ugonjwa huu au kitu fulani, unajua. Lakini wewe ndani yako unakumbuka kile neno la Mungu linasema. Kwa sababu Rumi 10:17 anasema maandiko yanatuambia kwenye Rumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia na kuendelea kusikia neno la Kristo. Kwa kile ambacho Mungu amekutabiria au Mungu amesema katika moyo wako, uwe na uhakika ukishikamana nacho hicho kitu kitatokea. Hakuna namna mtu anayetembea na imani alafu akabaki kama alivyokuwa. Sababu imani, mwenye imani, yale yasiyowezekana yanaanza kuwezekana. Angalia kitabu kile cha Ibrania, ule mlango wa 11 mstari wa 32. Nataka wakati nasoma hii Ibrania 11:32 ufikirie mambo ambayo uliyapitia ule wakati uliopita. Fikiria yale uliyoyapitia ule wakati uliopita. Kama yalikuwa ni mabaya au ya nini, angalia watu walitumia imani wakafanya nini. Biblia inasema kwenye mstari wa 32, nami niseme nini tena? Huyu ni mwandishi wa Ibrania, Ibrania 11 anasema nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za kina Gideoni, habari za kina Baraka, habari za kina Samsoni na kina Yefta na Daudi na Samuel na manabii. Biblia angalia mstari wa 33, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu. Hey. Sema hey. Alafu pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Unapoingia majira mapya, haimaanishi majira mapya pengine hakutakuwa na changamoto. Nitakudanganya. Kutakuwa na changamoto tena, pengine zinaweza kuwa kubwa kuliko tulikotoka. Lakini majitu ya imani yatatumia imani kuzima nguzo za moto, kuzima vinywa vya simba, kuzima kila aina ya mashambulizi ambayo yanapambana wao wasiende mbele. Biblia inasema niseme nini juu ya hao watu?
Wakina, niseme nini nikizungumza habari za kina Yefta, wakina Samsoni, nizungumze nini juu ya kina Gideon ambao walizima mishale. Sema woo. Mabibi na mabwana, katika nyakati tunazoziendea tunatamani watu wenye imani, watu ambao wataendelea kuamini. Haleluya. Unajua inatakiwa ufike upandishe kiwango. Fanya namna hii. Fanya namna hii, sema napandisha kiwango cha imani. Wangapi wanatamani kumuona Mungu ndani ya miaka hii mingine mitano? Pandisha kiwango cha imani. Pandisha kiwango cha imani. Mungu akupe kupandisha kiwango cha imani. Yale yasiyowezekana yanaanza kuwezekana kwenye maisha yako. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nasema iwe isiwe kwenye maisha yako, ninaona ukitengeneza mambo ambayo hujawahi kuyatengeneza. Ukizima vinywa vya wale ambao walikuwa wamekusema sana wakifikiri umepotea au umepoteza mwelekeo, lakini sioni kama umepotea mwelekeo, ninaona umepatikana. Haleluya. Oh, walikuacha wakifikiri unaenda kuadhirika. Walikuacha walifikiri kwamba labda wewe unaenda kuaibika. Walikuacha walifikiri kwamba pengine unaenda kusaulika, lakini kumbe ilikuwa ni vizuri. Walikuacha wakina Malion, walikuacha wakina Kilion, walikuacha wakina Elimeleki, kwa sababu Naomi Mungu alikuwa amempangia mtu anaitwa Rutu ambaye sema iwe isiwe Mungu wako. Wewe unaona kina Elimeleki, wewe unaona kina Kilioni, wewe unaona kina Malioni, mimi naona Mungu wako. Na nimefanya maamuzi ndani ya moyo wangu. Mimi Rutu nimefanya maamuzi ndani ya moyo wangu, Mungu wako akawe Mungu wangu. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Mungu wako Mungu wangu. Nyakati ambazo tumeingia ni nyakati za kusema mimi Mungu wa yule anayemwamini, yule anayeamini ndio atakuwa Mungu wangu. Sitembei na Mungu wa dini, sitembei na Mungu wa mazoea, sitembei na Mungu wa mwaka jana, inatembea na Mungu wa leo, atakayetenda miujiza leo, atakayefanya mambo leo, atakayetengeneza mambo leo, atakayeniinua leo. Inataka nikwambie, mtu wa imani sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Kukumbuka wakina Kilion, wakina Elimeleki, kwa sababu hawakuwa na imani, walitaka kuona labda kuona vitu vikiwa vimeshatokea, lakini mimi na wewe tumefanya maamuzi ya imani ya kuhakikisha tutakaa kwenye imani mpaka kimbilia huko kwingine wayaone hapa. My God, my God, my God. Sijui kama kuna watu wananielewa. Kuna wakati mwingine kuna watu ambao tumetamani tuwadake, tukanawe ili tuwabembeleze, lakini ngoja nikueleze, Mungu anataka waondoke. Ukifanya kitu kwenye maisha yako wasiseme ni wao, waseme Jehova. Na nimekuja kutangazia ya kwamba una Mungu na anaenda kuinua na unaenda kufanya mambo kulikotoka. Jina la Yesu Kristo. Haleluya. Watu wanasema oh, sijui nini. Unajua wanaona wakati wengine wanaona udhaifu. Wanaona udhaifu, lakini kuna watu wanaona jinsi ambavyo umeshinda wewe. Unajua kuna watu wengine wanasema wanajidharau. Wakati mwingine tunashindwa kujitafuta. You know, kuna kitu siku hizi wanaita kujitafuta. Hem, sema kujitafuta na kujipata. Sio kutafuta wengine, kujitafuta. Yaani wewe mwenyewe ujitafute. Mgeukie mwenzako mwambie jitafute. Acha kunitafuta, jitafute. Oh, wangapi wanaahidi kwenda kujitafuta? Nasema wangapi wanaahidi kwenda kujitafuta kwenye maisha yao? You see, amua kujitafuta. Ukishajipata uwe na uhakika hakuna mtu atakaye kuzuia. Jitafute, piga kifua, sema mimi napatikana. Sema mimi napatikana. Na unajua siku ukijitafuta, amini huyo Mungu. Amini huyo Mungu wako. Rutu alimtafuta na akaona naamini Mungu asiye wa kawaida. Lakini Naomi hakuwa ndani yake kulikuwa na shrinking. Alikuwa yes anaenda anarudi nyumbani, Lakini alikuwa bado anakumbuka kina Elimeleki, anakumbuka kina Naomi, anakumbuka wakina Kilioni. Mungu anamwambia no, nataka kufungua sio Kilioni, nataka kufungua kichekoni. My God, my God. Na ndio maana mwezi huu ni mwezi wa kicheko. Sema ha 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 ha. Wangapi wanatamani Mungu awapake mafuta ya kicheko? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nataka nikwambie kama shetani alifikiri atakuliza, mwambie ninakataa kulia. Simama, sema nakataa, mimi sio kulia. Anza kukataa, sema ninakataa kulia. Sema ninakataa kulia. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unataka kuishi majira mapya, lazima uitembee na imani. Imani ndio inafanya. Biblia inasema Ibrahim kwenye kitabu cha Rumi mlango wa 4, Ibrahim ijapokuwa alikuwa anajiona yuko dhaifu na anaona kama mke wake ndio kama hata wai ni kibibi kizee, alifikiri hali yake ya mwili akaona ni dhaifu, akaona amezeeka, mke wake amezeeka. Lakini Biblia inatuambia mstari wa 20, hali akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Kila alipokuwa anaona mbele yake hakusita kutokuamini. Unajua imani ni kuona mbele, sio kuona hapa. Ukiona hapa utaona labda mimi nitakuja kuisha mtu wa kawaida. Ukiona hapa utaona hali yako ya leo. Lakini nataka nikuambie ya kwamba huko unakokwenda kuna hali nzuri zaidi. Inasema huko unakokwenda kuna hali nzuri zaidi. Hakuna mtu atakayezuia kile ambacho Mungu amepanga kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Inasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna mtu akuzuia. Wewe unasema inaonekana mimi nitakuja nitamaliza vibaya. Hamna cha kumaliza vibaya. Tutauona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Tutaona maendeleo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Inakwambia tutaona jinsi Mungu akikuinua kusiko kwa kawaida. Inatabiri kuna watu hapa watafika maeneo ambayo wasingedhani wanaweza kufika katika jina la Yesu. Anasema pastor, hicho kitu anaelewa kweli. Nilipokuwa naongea na kumtabiria, Mungu ananituma kuzungumza na Elisa, namwambia utakuja kwenda Ulaya, anajiangalia hali yake ya sasa. Hiyo ndio shida mara nyingi. Imani haikusukumi kuangalia ya sasa, inakusukuma kuangalia mbele. Tena sio tu mbele, yasiyoonekana. Yasiyoonekana. Ukiangalia mbele unaona shule, ukiangalia mbele unaona nani chuo, ukiangalia mbele unaona hospitali ile ambayo utaijenga, ukiangalia mbele unaona nitaendesha gari ya kueleweka, ukiangalia mbele utakuja kuwa kiongozi. Haijalishi umepigwa leo au hujapigwa, au umeshindwa leo au hujashindwa, pengine uliishia kwenye kura za maoni. Nataka nikwambie vile unavyojiona ndivyo Mungu atakufanyia. Sijui kama kuna watu wanaona asubuhi yao itakuja kuwa njema. Ninakwambia inawezekana leo unatoa machozi, lakini mbele yako inaona nuru kubwa isiyo ya kawaida, utukufu wa Mungu, vicheko visivyo vya kawaida. Jina la Yesu Kristo. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Jambo la tatu, unapoingia kwenye majira mapya, jambo la tatu lazima uamue kujitafsiri vile ambavyo Mungu anakutafsiri. Nimetoka kueleza huyu Naomi alikuwa anajiona yeye ni mfiwa. Alikuwa anatamani watu watakaolia na yeye. Angalia kwenye Rutu au Ruth 1:20 na 21, alipofika kule kijijini kwao Jerusalem, akaanza kuwaambia watu, jamani, nyie msiniite Naomi, niiteni Mara. Ndio maana nilikuwa nacheka, anasema watu wanaotoka Mara inabidi wafanye maombi ya ukombozi mpaka hilo jina ligeuzwe litoke Mara. Maana Mara kwenye Biblia ni uchungu. Yaani sio jina zuri. Na sijui kwa nini hiyo mkoa uliitwa Mara. Lakini angalia Mara iko hapa kwenye Esther. Utaona Mara kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 15. Utaona Mara sehemu nyingine. Unajua Mara ni uchungu. Na wewe hukuandikiwa kuwa mchungu. Angalia, anasema niteni Mara kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka nimejaa, Bwana amenirudisha sina kitu.
Alikuwa ndani yake amejiona yeye ni Mara wakati yeye ni Naomi. See, unataka kukaa vizuri kwenye majira mapya, lazima ujizoeshe kujitafsiri vizuri. Mithali 23:7, Mithali 23:7 anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Vile mtu anavyojiona nafsini mwake ndivyo alivyo. Sio vile watu wanavyokuona. Leo tuna watu wanakazana kuwasaidia watu wawatafsiri vizuri. Unapoteza muda. Wangapi wanatamani kutafsiriwa vizuri? Wangapi wanatamani watu wawatafsiri vizuri kwenye maisha yao? Wangapi wanatamani kutafsiriwa vizuri? Watu watakunyosha. Haleluya. Unataka kutafsiriwa vizuri, hiyo inaanza na wewe kujitafsiri vizuri. Vile ambavyo unajitafsiri vizuri, ndivyo Mungu ni wa ajabu, ana ule upako unatoka ndani yako unaenda kwa watu wengine, na wale watu wanaanza kukutafsiri wewe vizuri. Na ndio maana mtu ambaye anatembea na Mungu ndani mwake na amelenga kufanya mambo makubwa, wakati wengine wanamtafsiri kwamba ni kimbelembele, kwamba hawezi kufanya jambo lolote, kwamba yeye labda yeye ni maskini, au yeye hajasoma, au yeye, unajua watu wanajaribu kukurushia hayo maneno. Lakini wewe ambaye ndani yako unajua mahali unaenda, na katika majira haya mapya lazima ujifunze kujitafsiri vizuri. Sema ni wewe unasema, lakini sio hivyo ninavyosema mimi. Wewe unaniona mimi ni mchafu, lakini mimi ni msafi. Unaniona mimi ni kimbelembele, lakini mimi ndio ni sio kigeugeu. Mimi ni mtu ambaye nina shauku ya kufanya kazi ya Bwana. Kile unajua ukijizoesha kufanya namna hiyo, mwisho wale ambao walikuwa wanakuchongoa, wanakusengenya, hawatakusengenya tena. Wanasema why, achanani na hilo jambo, kwa sababu huyu haambiliki. Wataanza kuita ambiliki. Lakini unaambia mimi sio ambiliki, mimi ni mwana wa Yesu. Mimi ni mtoto wa Bwana. Haleluya. Yale maneno hayawezi kukuzuia. Wakishaona wameshindwa, watakuona ukiwa kule juu. Haleluya. Oh, wangapi wanatamani kusonga mbele kwenye haya majira mapya? Lazima ujitafsiri vizuri. Unajitafsiri namna gani? Anasema mimi ni Mara. Unajitafsiri namna gani? Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Hesabu ule mlango wa 11. Nikakutana na mtumishi wa Mungu Hesabu 11 mstari wa 11. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mtumishi wako? Musa alikuwa ameongoza taifa la Israeli mpaka akafika mahali lile taifa likawa gumu, wakawa wanamgomea, wakawa wanamuomba vitu ambavyo hana uwezo navyo, wakawa wanajilazimisha warudi Misri. Akapambana nao, mwisho akaenda kwa Mungu akamwambia Mungu, kwani mimi ndio umenitunga mimba mpaka nikawazaa watu wote? Alikuwa anasema maneno magumu namna hii. Haleluya. Kuna watu ambao waliwahi kusema maneno kama haya. Hem, tusikie haya maneno Musa anasema Hesabu 11:11. Musa anamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Anamwambia Mungu, umenitenda uovu. Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, mimi ndio niliowatungisha mimba? Mstari wa 12. Watu hawa wote, je, ni mimi niliyewazaa? Angalia mstari wa 15. Kama ukinitenda hivi na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Angalia mstari wa 17. Nami Mungu anamwambia, nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho yako iwe juu juu na kuiweka juu yao. Ile nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako nitaiweka juu yao. Musa alifika mahali akajiona yeye ni wa kufaa kufa. Aliona ya kwamba yeye anapaswa kufa. Aliona yeye hana kitu, hafai kuishi. Kuna watu ambao wako hapa ambao wanaona kabisa hawafai kuishi. Wafika mahali unasema pastor hata elewi kama si kama anaelewa na kukupitia. Pengine hata hujala leo, jana ulala na njaa. Pengine umetafuta kazi muda wote, umetafuta ili Mungu aingilie kati, Lakini mambo yamekuwa magumu mpaka hata vile ulivyojifunza vimesahaulika. Pengine unajua umefika mahali umekutana na upinzani mkubwa kule kazini mpaka umejiona wewe sio kitu. Musa alikutana na upinzani. Hakuwa anajua ndani yake ana potential kubwa sana na vitu vikubwa ndani yake. Mungu amemwekea hazina isiyo ya kawaida ya kufanya mambo makubwa. Hello? Lakini amefika mahali ameishiwa nguvu. Wewe uliyeishiwa nguvu leo, nataka nikwambie ya kwamba ndani yako kuna nguvu isiyo ya kawaida. Ndani yako kuna potential isiyo ya kawaida. Ndani yako wewe unategemea watu waje wakusaidie, unapoteza muda. Ndani yako Mungu anajua hicho ambacho amekukabidhi, una nguvu ya kukifanya. Mungu hawezi kukabidhi kitu kama hajui una nguvu ya kukifanya. Anajua una uwezo wa kukitenda. Na wewe unasema mweka mikono kichwani, pengine umeshindwa, unaomba Mungu we, Mungu we, Mungu, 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 mbona umeniacha Mungu? Mbona mimi nakutumikia Mungu? Mungu anakaa, anacheka, anasema huyu mwanangu. Sema sasa Mungu, wewe mbona umenitenda uovu? Sasa yeye alienda mpaka ndani zaidi. Sema basi niue. Alishiwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu tafsiri yake kujihusu haikuwa sawa na kile Mungu anamuhusu. Unavyojitafsiri inaamua vile unakokwenda. Nilisema katika zile kweli, your attitude determine your altitude. Kwamba kwa kiwango kile unachokuwa nacho kwenye mtazamo ndicho kinaangua kiwango cha umbali wako. Vile unavyotaka kwenda mbali, akuanzii nje, akuanzii na maoni ya mama yako na baba yako. Pengine umekuwa ukishambuliwa, watu wamekuona wewe ni hamna kitu, ni bogus, ni mtu ambaye huna mwelekeo wa kufanya jambo lolote la maana. Umekuwa hivyo ukiambiwa kwamba wewe kichwani ni kama ni upepo tu. Watu wamekurushia maneno magumu. Lakini nimekuja mchana wa leo kukwambia, nimetumwa na Mungu kukwambia uko kwenye majira mapya. Uko kwenye majira mapya. Na ndani ya haya majira mapya utakapoanza kujitafsiri vizuri, kuna vitu vikubwa Mungu anavifanya. Haleluya. Musa anajiona yeye si kitu, kumbe ana nguvu mara 70 ndani yake. Sababu aliambiwa tafuta wazee 70. Mimi sitaenda, mimi Mungu sitaenda mbinguni. Mimi nitakuja kwako Musa. Nitachukua ule uwezo, ile roho niliyoweka ndani yako, nitawatawanyia hawa wazee 70. Sitaenda mbinguni. Hey. Sema eh. Sema eh. Sema eh. Ndani yako una nguvu kubwa mara 70. Una nguvu mara 70 ya kufanya biashara. Una nguvu mara 70 ya kufanya hiyo kazi. Una nguvu mara 70 ya kuendelea na huo mradi. Una nguvu mara 70 ya kutimiza hiyo ndoto. Sema nina nguvu mara 70. Oh, sema asante Yesu kwa nguvu mara 70 ndani yangu. Oh, sema mimi mnyonge, mimi ngoja nikwambie, kwa nini leo hujafika mahali popote? Na hiko kitu lazima ukirekebishe unapoingia majira mapya. Ni kwa sababu unatamani watu wakuonee huruma. Sema watu wanaishi kwa kutaka kuonewa huruma. Kwa hiyo mtu ukikutana naye ana uso wake, macho yake, nyuso zake, mpaka mikono yake na nguo zake, anataka zote zimsaidie, zikusaidie kumuona kwamba yeye amepigika. Zamani wakati nakuwa, Mungu anaanza kuniintroduce au anaendelea kuniingiza kwenye mafanikio, nilikuwa wakati mwingine labda umeenda mahali umemwombea kama ambavyo kuta dada yetu Sasanga, halafu unamwombea mtu anakupa suti nzuri au shati yako nzuri. Kwa hiyo ukirudi nyumbani siku nataka kwenda kanisani, unafikiria jinsi ilivyo nzuri, labda suti yenyewe labda ya gharama kubwa, halafu unategemea kwamba ukienda utakutana na mtu ambaye pengine ni rafiki yako, lakini angekupa hata 10,000. Lakini Angalia sasa mawazo ya mfilisi. Hebu sema mawazo mfilisi ya kujitafsiri ndivyo sivyo. Ninaanza kusema niache hii nguo nzuri niende na hii ya twende kilioni. Unajua kuna watu wanavaga zile kanga za twende kilioni, zile ambazo yani zimetoboka hapa na pale, nguo ya miaka 80 bado anaivaa. Anasema pastor, sasa kama sina nguo nyingine, ngoja nikwambie ni vile unavyojitafsiri. Ninakwambia ni vile unavyojitafsiri. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Ukienda pale Mwenge ukachagua kila siku, utakutana na nguo ya 2000 3000. Ukivaa hapa utavaa utafikiri ni waziri au naibu waziri ambaye anaenda kuchaguliwa. Wangapi wanakubaliana na mimi hapa? Nasema wangapi wanakubaliana na mimi hapa? Uache ushamba huo. Wa ushamba ule wa Pastor Jesse. Na naacha vitu vizuri na kuja na kinyonge kinyonge. Bwana asifiwe. Amen. Vipi unaumwa? Ni Mungu tu atatutia nguvu. We Mungu atakutia nguvu au ni jinsi ulivyojitafsiri. Siku moja nikainuka nikasema hamna, kama Mungu amemtuma kunivalisha, hata ningevaa suti kila siku mpya, akitumwa hawezi kukataa. Maana Mungu akiamuru hakuna mtu wa kuzuia. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Sema naondoka kwenye hiyo hali ya kujitafsiri vibaya. Sema nakataa hiyo hali ya kujitafsiri vibaya. Acha kujionea huruma. Geuke mwenzako mwambie acha hii mambo ya kujionea huruma. Haleluya. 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 Unatamani watu, unajua Naomi alipokuwa anarudi kule Bethlehem, Yuda. Watu walikuwa wanamuona amefanikiwa, lakini yeye anaangalia kuwaambia jamani, msiniite Naomi, mniite Mara. Unafikiri ni kitu gani hicho? Maana yake unatamani watu wakutafsiri vile unavyojitafsiri. Sema ninakataa kujitafsiri vibaya. Na nakwambia ndio maana sasa nilipogeuza nikasema naanza kuvaa vizuri. Kila ninachopata navaa. Nikifika na mtu ambaye na yeye hajachomoka wakina Mara, na mtu nimetembea mimi kama Naomi na mwenzangu ni Mara, tukifika naye pale unaona yule mtu anasema, Bwana asifiwe sana mtumishi wa Mungu Jesse. Amina. Alafu tukiwa tunaondoka anasema naomba uje mara moja. Akifika anipa kabegi. Nikiondoka nikienda kufungua nakuta shati mpya. Haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Unajua yule mtu Mara akabaki na Mara yake. Mimi mwenzake niliruka kutoka Mara nikarudi kuwa Naomi, ambaye ninatumaini ya kwamba huyo ambaye Mungu ambaye Rutu amemfuata ataniinua. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Siku utakapotoka kwenye Mara ukarudi kwenye Naomi, ninauona ushindi juu yako. Inaona biashara yako ikifanikiwa, inaona ukiinuliwa katika jina la Yesu, inaona ukikumbukwa katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Simama kwa miguu yako pale ulipo, muda wetu umekimbia. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasikia kuna kitu Bwana anafanya kwenye maisha yao? Oh, sema nakataa kuwa Mara. Nasema nakataa kuwa Mara. Sema ninakataa, mimi sio Mara. Sema mimi ni Naomi. Unataka kuishi majira mapya, amua kwamba mwaka huu, hii miaka mitano, wale wafanyabiashara wenzangu walioko hapa, baada ya kuimba ule wimbo wanaoimba, si mnaujua? Haya miaka hii mitano sijui nini. Wewe sema huu mwaka, hii miaka mitano inaanza na wewe. Mgeuke mwenzako mpe tano, mwambie inaanza na wewe. Sema inaanza na wewe. Sema inaanza na wewe. Wangapi wanaamua kubadili? Inasema wangapi wanaamua kubadilika? Inasema wangapi wanaamua kubadilika? Nataka kuona wale washindi ambao wanaamua kubadilika. Haleluya! Mpe mwenzako tano, zunguka kwa watu wawili watano, mwambie badilika, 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 badilika. Toka Mara wewe. Anza kuwa Naomi, anza kuwa Naomi. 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 Anza kuwa Naomi. Toka kuwa Mara.
Wewe sio mtu mchungu. Wewe sio mtu wa kwamba hujafanikiwa. Usijiandikie kwamba hutakaa kufanikiwa. Ni kweli ulikuwa umepigika, ni kweli Elimeleki alikuacha, ni kweli Kilioni alikuacha na Maloni alikuacha, lakini na habari njema ya kwamba Mungu tulionaye hawezi kukuacha. Lazima atamleta Rutu. Rutu anaingia kwenye maisha yako. Rutu ataingia kwenye maisha yako. Endelea kuamini. Sema ninaendelea kuamini. Haleluya. Lazima uendelee kuamini. Haleluya. Oh, naendelea kuamini. Naendelea kuamini Jesse. Ninaendelea kuamini. Wangapi wanasema naendelea kuamini? Yes. Unaendelea kuamini. Hutaki kuona Mungu aliye ndani yako, lakini Rutu ambaye anaitwa Pastor Jesse ameona, hakuoni wewe kama Mara, anamuona Mungu ndani yako. Oh, anakuona wewe ni Naomi. Anaona uwezo ndani yako. Anaona uwezo ndani yako. Wewe hautalia tena, usilie ukajilia lilia. Ondoka kwenye kulia. Ndani yako ninaona Mungu atakaye kusaidia. Inaona Mungu atakaye kuinua. Inaona Mungu ambaye atakupandisha. Inaona Mungu ambaye atakukumbuka. Maana ndani yako wewe unaona ni Mara, lakini kuna wengine wanaona Mungu ndani yako. Wakina Rutu wanasema sitakuacha. Na mimi kama Pastor Jesse Rutu wa leo, hii sitakuacha mpaka nione nimepanda gari yako, mpaka niende kwenye shamba lako niliweke wakfu, mpaka niingie kwenye nyumba yako nilale. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Haleluya. Ndani yako ninaona ushindi usio wa kawaida. Ninaona Mungu akikuinua tena. Haleluya. Ninaona Mungu akidecorate. Unajua maana decoration? Anakupaka rangi, anakupika na ina, anakuweka na yani unaenda kupendeza katika jina la Yesu. Oh, uchumi wako unaenda kupendeza katika jina la Yesu. Inaona Mungu akifanya mambo miaka hii mitano. Hey, watu hawataamini na kuambia katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu anaenda kufanya mambo makubwa ndani ya hii miaka mitano ijayo? Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unaweza, Mungu anaweza. Yes, mimi kama Rutu nimeona Mungu ndani yako. Nimeona uwezo, alafu nimeona na Mungu ndani yako. Ninakutia moyo, amini huyo Mungu. Mbona unatembea na Mungu? Si umwamini huyo? Huo ugonjwa kwa nini unataka kukusumbua? Tunaingia haya majira mapya, yanahitaji maimani makubwa. Kuna masimba yatakuja. Wewe usijali habari ya simba. Wakimleta dubu unaye, wakimleta simba unaye, wakimleta Goliath unaye, wakimleta Sauli unaye. Huu ni mwaka kulamba. Sio kwa kiwango unasema eti ngoja aniletee adui kadogo kadogo. Unajua unaye Mungu mkubwa, tena mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Walete chochote wanaofikiri wanaweza kukileta, lakini unaye Mungu aliye ndani yako atafanya mambo makubwa kuliko vile walivyodhani na kufikiri. Wale ambao wananiambia kwamba ndani yao watafanya mambo makubwa, wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unajua kuna kiwango ukifika uangalii ukubwa wa jambo, unaangalia Mungu mkubwa wa jambo. Haleluya. Unatembea naye huyo. Haleluya. Nasema haleluya. Wangapi wako majira mapya ya kicheko? Haleluya. Hey, nyanyua mikono yako juu. Tukuze Bwana. Nataka tuimbe pambio moja, tumtukuze Mungu, tumsifu Mungu. Sifiwe Bwana, ame haleluya. Usifiwe Bwana, ame haleluya, usifiwe. Nataka haraka haraka kidogo. Yende haraka haraka kidogo. Msimpotezee pause. Wangapi wanatamani kumtukuza Bwana? Asifiwe Yesu ambaye yuko ndani yetu. Oh, nasema wangapi wanatamani kumtukuza Yesu ambaye ni mkubwa kuliko vitu vingine vyovyote vile. Hatuishi na habari za watu wengine walivyotuambia. Tunaishi na huyo Mungu anaishi ndani yetu. Ni ndani yake tunaishi, tunatembea na kuwa na uhai. Ndani yake tunaishi, tunatembea na kuwa na uhai. Ndani yake tunaishi, tunatembea na kuwa na uhai.
Sio mimi ninayeishi, ila Kristo ndani yangu. Oh, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio kwa nguvu zangu, lakini kwa nguvu za yeye aliyeniita.
Oh,
Wangapi wanaamini wana Mungu mkubwa ndani yao? Wangapi wako tayari kumsifu yeye? Haleluya!
usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Nataka nione watu wakicheza mbele za Bwana.
Oh, usifiwe Bwana, oh haleluya. Oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Sijaona watu wakicheza mbele za Bwana.
Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Yeah, usifiwe Yesu. Iwe Bwana.
Oh,
Oh, haleluya. E Bwana. Haleluya.
usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Usifiwe Bwana.
Bwana,
Kabla hajaimba, nione kicheko kwanza.
haleluya. Hey. Cheza cheza kwa ye, cheza kwa ye, cheza kwa ye. Vigelegele kwa ye. Oh, ha, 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 ha. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya, haleluya, haleluya.
Usifiwe Bwana. Haleluya.
Oh haleluya.
Haleluya.
Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Usifiwe Bwana. Haleluya. Yeah.
Oh haleluya. Oh, utukuzwe Bwana, oh haleluya.
Haleluya. Oraka saka rababazaka.
Utukuzwe Bwana, oh haleluya.
Usifiwe Bwana.
Bwana, oh haleluya.
Haleluya.
Oh,
Yeah.
cheza kwa ye, cheza, cheza, cheza.
Jipe raha mwenyewe.
Oh, oh, oh,
Jipe raha mwenyewe. Usimwangalie mtu. Cheza mbele za Yesu.
Haisa. Hapo, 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 hapo. 1, 2, 3, 4. Oh.
Mashaka baba baraba saka.
Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Oh, oh, hallelujah.
Oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Hey, Bwana. Oh, hallelujah.
Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Oh, rakasakama. Usifiwe Bwana. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Hey, Bwana.
Oh, haleluya. Oh, ubarikiwe Bwana, oh haleluya.
Hallelujah.
Barikiwe Bwana, oh haleluya.
Usifiwe Bwana. Hallelujah. Usifiwe Bwana.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Hallelujah. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Hey! Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Yeye ni wa milele. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Cheza cheza mbele za Bwana. Milele wa milele Mungu. Yeye ni wa milele.
Haleluya. Mungu wa baraka
Ya Yesu.
ni Mungu wa baraka.
Ah, Yesu.
Hey! Mungu wa baraka.
Ah, Yesu.
Mungu wa kicheko
Ah, Yesu.
ni Mungu wa kicheko
Ah, Yesu.
ni Mungu wa baraka ni Mungu wa baraka.
Ah, Yesu. Ah, Yesu.
Hallelujah. Every time, one to go.
Ah, cheza mbele za Bwana.
Tunacheza cheza mbele zako Bwana.
Ah, ameondoa machungu yako leo.
Tunacheza cheza cheza kwako wewe.
Makaraka sheke baba baba.
Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana.
Rakaba shaka baba baba. Yes, sakaba.
Mungu wa baraka,
Ya Yesu.
hey, ni Mungu wa baraka, hey, Mungu anaweza.
Ah, Yesu. Ah,
Yesu anaweza. Hey! Yesu aokoa.
Yesu,
Yesu ainua.
Yesu,
Analeta kicheko.
Yesu,
Hey! Analeta kicheko.
Yesu,
Mungu wa baraka.
Yesu.
Oh, ni Yesu.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nataka nitangaze ya kwamba leo ni mwisho wa machungu yako katika jina la Yesu. Ule upako wa Mara leo umesambaratika kwako katika jina la Yesu. Upako ninaouona ndani yako ni upako wa kicheko ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya. Chukua sadaka yako, maana tayari umeshapata upako huu. Huwezi cheza namna hiyo na akafurahia mbele za Mungu. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Haleluya. Chukua sadaka yako. Haleluya, haleluya. Pengine uko hapa na haujaokoka na ungependa kuokoka na Yesu aingie kwenye maisha yako, na unajua kama hujaokoka na ungependa kuokoka, au wewe unayetuangalia, kama unatuangalia kwa njia ya YouTube au Facebook na hujaokoka ungependa kuokoka, fuatiliza sala hii. Kuna mtu yote hapa ambaye hajaokoka angependa kuokoka leo? Ungependa kuokoka? Nyanyua mkono wako juu ambaye ungependa kuokoka. Yesu aingie ndani ya maisha yako. Unapenda kuokoka, nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako. Kumbuka maisha haya tuliyonayo yanaanza baada ya mtu kuwa ndani ya Yesu. Haleluya. Okay. Kwa kama wewe ambaye hujaokoka na uko unatuangalia kwa YouTube, fuatiliza maombi haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakubali kwamba nimeenda kinyume cha mapenzi yako toka kuzaliwa mpaka leo. Lakini nimesikiliza mahubiri haya, nami nimekata shauri, nimeamua kukufuata wewe. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizowahi kuzifanya kwenye maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Ninakufungulia mlango wa moyo wangu, mlango wa maisha yangu, ninakukaribisha ndani yangu. Ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na siku ile ya mwisho unisaidie ile jina hilo likatajwe mbele zako kwa neema, nami nikaurithi uzima wa milele katika jina la Yesu. Amen. Kwa kama umesema hiyo sala, ujue Yesu ameingia kwenye maisha yako. Amen. Basi naomba usimame pale ulipo, simama na sadaka yako. Ni sadaka yetu za shukrani, kwa sababu ni mwezi wetu wa kicheko. Kuna mambo mengi Mungu amepanga kuyafanya na bado anaenda kufanya mambo mengi zaidi, na sisi ni wakati wetu wa kufurahi. Nyanyua mkono wako juu pamoja na sadaka yako nzuri, na Mungu atakupa neema ya kuendelea kuipandia neno hili la kinabii, kulipandia na kujiunganisha nalo kwa njia ya sadaka kama sehemu yako ya shukrani. Nyanyua mkono wako juu pamoja na sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi. Ninaomba neema yako iendelee kuwa pamoja na wale wote ambao wamenyosha mkono wao kutolea sadaka. Acha baraka zako ziambatane pamoja na wao. Baba, ninawaombea kama mtumishi wa Mungu ya kwamba wakapokee upako sio wa mara, lakini upako wa kicheko. Baba, ukafanye mambo, ukawafungulie mambo, fungulie ulimwengu mwingine mzuri. Baba, ukurasa mpya kabisa kwenye maisha yao. Ili ndani ya miaka hii mitano, Baba, wasilie bali wacheke. Kila siku iwe siku ya kicheko. Maisha yao yawe yamejawa na vicheko. Baba, ninawaombea, tembea pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Unaweza. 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 Unaweza Mwokozi. Unaweza. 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 Unaweza Mwokozi. Yesu unaweza, unaweza, unaweza.
Unaweza, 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 unaweza Yesu unaweza, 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 unaweza Mwokozi. Baba unaweza, Baba unatosha, unatosha, unatosha Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi.
unaweza, unaweza, unaweza Moko Yesu unaweza, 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 oh oh, unaweza, unaweza Yesu unaweza, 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 unaweza Yesu unaweza, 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 unaweza Mwokozi. Baba unaweza, Baba unatosha, unatosha, unatosha Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi.
unaweza, unaweza, unaweza Moko Yesu unaweza, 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 oh oh, unaweza, unaweza Yesu unaweza, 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 unaweza Yesu unaweza, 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 unaweza Mwokozi. Baba unaweza, Baba unatosha, unatosha, unatosha Baba unaweza,